Bwana, mambo vipi? Karibu sana katika Soka la Bongo Podcast. Kumbuka hii ni chaneli yako maudhui kabisa kwa ajili ya habari za michezo ndani ya Tanzania. Kumbuka hapa tunazungumzia soka la Bongo tu, na katika podcast ya leo tutakuwa tukiangazia kuhusiana na taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vingi sana vya social media na media mbalimbali kuhusiana na aliyekuwa kocha wa zamani wa Simba Dr. Adel Zrane. Yes, Dr. Adel Zrane, taarifa ambayo imetoka jana kupitia klabu yake ya sasa ambaye kabla ya mauti tunamkuta jana, APR walithibitisha kwamba Dr. Adel Zrane amefariki dunia. Hivyo sisi kama wanasoka la Bongo, wana burudani wa kandanda, tukaona sio vema sana jambo hilo tukaliacha lipite, ikizingatiwa kwamba taarifa iliyotoka iliyotolewa na APR klabu yake ya sasa, lakini pia hata Simba Sports Club haikuweza kuingia ndani zaidi kubainisha nini ambacho kimekuwa sababu ya kifo cha kocha huyo ambaye alikuwa kipenzi kikubwa sana cha mashabiki wa soka Tanzania. Kumbuka kwamba Adel alifanya kazi na Simba miaka 4 iliyopita chini ya makocha kadhaa. Kwa mfano alifanya kazi na Patrick Aussems, akafanya kazi na kocha Didier Gomes, na kabla anaondoka hapa alienda pia Mauritius kufanya kazi na Didier Gomes katika timu ya taifa kule kabla hajapata pia kazi APR. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani amefanya kazi kubwa sana Simba, ametumikia soka la Afrika kwa kiwango chake na kwa namna yake ya kipekee. Kwa hiyo taarifa ilipotoka jana, kama utakuwa uko aware, ilikuwa inaeleza kuhusiana na kifo chake kimekuwa cha ghafla na mashabiki wengi sana wamekuwa wakishangazwa na hali hiyo, na tumeona paka Tadeo Lwanga ambaye alikuwa ni kiungo wa zamani wa Simba akitanabaisha kwenye Instagram yake akisema kwamba ameongea na Adel siku moja kabla ya kifo chake, lakini pia watu kadha wa kadha pia ambao wamekuwa wakiwasiliana naye wamethibitisha hilo kwamba Adel walizungumza naye, wengine siku moja iliyopita kama Lwanga, wengine siku mbili, wengine siku tatu, na waandishi wengine kadha kadha wamekuwa wakifanya naye mawasiliano ya urafiki kwa minajili ya kusalimiana. Kwa hiyo taarifa imetoka, imekuwa ni kama ghafla kwao, lakini pia imekuwa ghafla kwa mashabiki wa soka Tanzania na Afrika Mashariki, ambapo Adel alifanikiwa kuweka jina lake. Yes, kumbuka wakati yuko na Simba wamechukua ubingwa back to back mara 4, wameshiriki CAF Champions League mara 3, kwa maana kuingia robo finali mara 3 mfululizo, yes, kwenye CAF Champions League. Lakini pia wamefanya mafanikio mbalimbali ambayo kwa kipindi hichi cha miaka miwili Simba imekuwa ikistruggle kwenye kuyarudia mafanikio yale. Kwa hiyo sisi mara baada ya kuona taarifa ile tukazama kwenye vyanzo vyetu vya habari, vyanzo vyetu, watu wetu ambao wako kona kwa kona katika maeneo mbalimbali Rwanda, Kenya, wapi na wapi, kutujuza nini ambacho kimetokea na nini ambacho kimesababisha pengine kifo cha Adel Zrane. Kumbuka Adel Zrane kabla ya kifo chake, yes, mara kadhaa amekuwa akiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ni namna gani anavyoihusudu Tanzania, ni namna gani anavyoikubali Simba, na hata wakati fulani Simba wakati walikuwa wanatafuta kocha wa viungo, Adel alikuwa anapigwa chapuo. Yes, alikuwa anapigwa chapuo na baadhi ya mashabiki, alikuwa anapigwa chapuo na baadhi ya viongozi, alikuwa anapigwa chapuo na baadhi ya watu kuona kwamba anarudi kwenye timu yake ya zamani Simba, na haswa kulingana na trend ya physique ya wachezaji wa Simba haikuwa nzuri kwenye baadhi ya mechi, haikuwa nzuri kwenye baadhi ya yani kwa ujumla kwenye rutini za mechi toka ameondoka Adel, physique ya wachezaji wa Simba haikuwa kama jinsi ilivyo, majeruhi ya mara kwa mara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema sisi tusikae kimya na tusilazie damu jambo hili, tuingie front. Yes, tuangalie ni nini ambacho pengine kimepelekea kifo cha kocha Adel. Lakini before, kabla tujaenda mbali, kumbuka kusubscribe na kulike video hii, share na wengine ili waweze kuona nini ambacho kinatendeka katika Soka la Bongo Podcast. Sasa tuje kwenye kisa chenyewe. Tunaambiwa, tunaelezwa hapa Jumapili ya Pasaka tarehe 31 mwezi wa 3. Yes, yeah, siku hiyo timu yake APR walikuwa na mechi, yes, walikuwa na mechi ya ligi kuu Rwanda pale Rwanda Premier League dhidi ya Rwamagana City. Yes, yeah, na APR wao walikuwa nyumbani.
Walikuwa nyumbani na mechi hiyo ikaisha kwa sare ya goli 1-1. Sasa tunaelezwa katika mechi ile Adel kama kocha wa viungo alikuwepo uwanjani na alitimiza majukumu yake kama jinsi ilivyo. Na mara baada ya mechi ile timu kutawanyika, kila mtu kuondoka kwake, uongozi wa APR wakatoa free days ya mapumziko kwa wachezaji na benchi la ufundi. Yes, na hata hapa Tanzania mara kadhaa inakuwepo hivyo, mara baada ya mechi ya ligi basi wachezaji na benchi la ufundi wanapewa siku moja ya mapumziko kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya mechi inayokuja. Kwa hiyo Adel na makocha wengine wa APR walipewa nafasi hiyo ya kupumzika siku moja, na maana Jumapili, Jumatatu ilikuwa ni siku ya mapumziko. Sasa taarifa zinasema Adel kufikia siku ya Jumanne ambapo walipaswa warudi kazini kuendelea na majukumu yao ya kuandaa timu kwa ajili ya michezo mbalimbali ya ligi, na utakumbuka mechi inayofuata walikuwa wanajiandaa ya tarehe 5 ya kesho kutwa dhidi ya Kigali FC. Yes. Kwa hiyo ilikuwa lazima Jumanne warudi mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo. Kwa hiyo kama ilivyo ada kwa makocha wa kigeni wanapokuja kwenye nchi special Afrika Mashariki, nadhani ukarimu upo kwa timu zote ambazo zina hold makocha wa kigeni kutoka nje ya nchi, huwa wanawapa usafiri, huwa wanawapa watu wa kuwazungusha na vitu kama hivyo. Sasa Adel alikuwa na dereva wake, na dereva huyo kazi yake ilikuwa ni kumchukua kutoka mazoezini, kumrudisha nyumbani, kumzungusha maeneo mbalimbali hapa na pale, kuhakikisha kwamba Adel anakuwa katika usalama. Sasa siku ya Jumanne dereva wa Adel pale Rwanda kama ilivyo ada alifika asubuhi na mapema kwa ajili ya kwenda kumpitia Adel kwa ajili ya kumpeleka kazini kwake. Alipofika pale nyumbani kwake kwenye apartment ambayo alikuwa anaishi kwenye jiji la Kigali, anapiga simu Adel, simu inaita pasi na kupokelewa. Piga simu muda mrefu sana, haikuwa ikipokelewa. Ndipo dereva sasa huyu ambaye jina lake hatukuweza kulipata kwa haraka, ikambidi asogee mlangoni kugonga kuona kama Adel yuko nyumbani na vitu kama hivyo, ili kusudi afunguliwe na mambo mengine yaweze kuendelea. Wakati anasogea pale sasa kwa ajili ya kufanya utaratibu huu, anagonga sana mlango, na hapo anaona hakuna kinachoendelea, hakuna respond yoyote kutoka ndani. Inabidi dereva huyu sasa apige tena simu. Anapiga simu, anasikia inaita kwa ndani, piga sana muda mrefu. Sasa hali ile ikamtia mashaka sana dereva, ikabidi awataarifu mabosi wake, kwa maana klabu ya APR. Baada ya mabosi kupewa taarifa ile, mara moja bila kupoteza wakati wakafika kwenye apartment ambayo Adel Zrane anaishi. Nao ukafanya utaratibu ule ambao alifanya dereva kupiga simu, anasikia anaita ndani, kugonga, hakuna anayetoka. Ikabidi wachukue jukumu la kuvunja mlango na kuingia ndani, ambapo ndipo alipomkuta Adel amelala kitandani katika usingizi wa mauti. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Adel Zrane amekutwa au alipatikana akiwa amefariki. Sasa hii kidogo ikawa inaacha maswali mengi sana, kwa sababu tunafahamu vitu kama hivi lazima kwanza daktari atahusika kuchunguza kifo, sababu ya kifo kilikuwa ni nini na vitu kama hivyo. Lakini sisi tutakurudisha nyuma kidogo, kwa maana kuangalia maisha ambayo Adel alikuwa anaishi Tanzania, lakini pia tujaribu, hatuwezi kusema kwamba ni sababu haswa, lakini pengine huenda zikahusiana na vitu kama hivyo. Wakati Adel yuko Tanzania miaka 4 iliyopita na klabu ya Simba akifanya kazi yake kama kocha wa viungo, tunafahamu pamoja na kazi yake kwa nzuri uwanjani na nje uwanja, kwa sababu hatukuwa kusikia skendo yote, lakini tunaelezwa kuwa Adel alikuwa ni mtu wa kilaji sana. Yes, Adel alikuwa ni mtu wa kilaji sana, alikuwa anakunywa sana pombe. Though haina shida, na ieleweke hapa, tusemi ili kwa kuwa pengine amefariki au pengine imetokea ila kutokea hivi, lakini tujaribu kuangalia factors ambazo zinaweza zikupelekea pengine kifo chake. Sasa Abel wakati yuko Tanzania alikuwa ni mtu wa kilaji sana, na alikuwa anapiga sana vinywaji vikali. Swiss Light, alikuwa anapiga mawiski, mapombe makali yale ndo alikuwa anapenda sana kutumia Abel. Na mara kadhaa wachezaji mbalimbali ambao walikuwa marafiki zake walikuwa akitoka naye zile nyakati za mapumziko, kama hivi ilivyokuwa kwa APR, wamepewa mapumziko Jumatatu, yeye akatoka na marafiki zake kwenda kutembea na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo na hapa Tanzania pia ilikuwa hivyo hivyo, alipo mapumziko na Simba kwa chukua marafiki zake kadhaa, wanaenda kuzunguka kwenye vijiji mbalimbali, wanaenjoy, wanakunywa, then siku inayofuata anarudi kazini. Sasa tunaelezwa kitaalam, unapochanganya pombe kali na madawa, yes. Unajua kuna watu ambao wanatumia hivi vinywaji vikali wanachanganya na madawa mbalimbali kwa minajili kwamba pengine kushusha ile hangover au mzio wa pombe kwa ajili ya kujiandaa na siku inayofuata. Mara nyingi wanapelekea moyo kupata mshtuko au unapelekea shambulio la moyo, yes, au kwa Kiingereza unasema heart attack, ambapo inapelekea moyo kusimama na ukikosa usaidizi basi upelekea kifo chako. Kwa hiyo kama Adel aliondoka na lifestyle hii kwenda nayo Rwanda, akawa anaishi hivyo, akawa ni mtu wa kilaji na vitu kama hivyo, then akijua Jumanne anatakiwa ende kazini, pengine alikunywa sana siku hiyo, basi kwa vyote pia inaweza ikamechangia kifo chake. Kumbuka huyu ni mwajiriwa na APR ni timu ya jeshi. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la kazi, wanasimamia misingi ya kazi kwa mfumo wa kijeshi, wanataka kila kitu kiende punctuality, hawataki uzembe uzembe. Yes, kwa hiyo kama pengine Adel Zrane marehemu hivi sasa, Mwenyezi Mungu amrehemu, alitumia pombe, lakini pia akatumia kinywaji, akatumia dawa kwa minajili ya kushusha ile pombe, na akizingatiwa analala peke yake, akakosa hewa ya oksijeni usiku, basi kwa vyovyote pia inaweza kuwa imechangia kifo chake. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo tunafikiri inaweza kuwa imechangia kifo cha Adel Zrane. Though inaweza kuwa kuna sababu nyingine mbalimbali, mshtuko wa moyo kama nilivyokuambia, inaweza kuwa hata pengine alifanyiwa assassination bila kujua. Ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini haya yote yanatoka au yatafahamika mara baada ya majibu ya kidaktari, lakini pia uchunguzi ambao utafanywa na wataalamu wa kuchunguza vifo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu Soka la Bongo tunasikitika sana kwa kifo cha kocha Adel, na tunatoa pole sana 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 kwa wapenzi wa soka, hususan mashabiki wa Simba Tanzania, mashabiki wa APR pale Rwanda, lakini pia familia ya Adel kule Tunisia kwa kumpoteza mpendo wao, kwa kumpoteza mtu ambaye alikuwa ni muungwana haswa, alikuwa mtu wa maana hasa, kwa nikikopi kauli ya DC Mwijaku. Kwa hiyo tunatoa pole sana kusema kweli, na tunasikitika kwa hichi ambacho kimetokea, na tunawapa pole sana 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 wote walioguswa na kifo cha kocha Adel. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe subira kipindi hichi kigumu, lakini pia tuendelee kumwombea heri kwenye safari yake aliyoanza ya ahera. Tuseme tu Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Usisite kuendelea kuwa nasi kwenye Soka la Bongo Podcast. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vimesheheni ambavyo tunaamini kwamba unastahili kuvipata ukiwa kwenye simu yako, ukiwa kwenye laptop yako, popote pale ambapo unahisi unaweza kuifikia Soka la Bongo, basi muda wote, wakati wote, tafadhali usisite kuwa nasi kwa kusubscribe channel yetu na kulike na kucomment share pia, ili kuwafikia watu wengi zaidi. Tukutane wakati mwingine, muda mwingine. Kuwa na siku njema na wakati mwema.